Ahlan wa sahlan mtazamaji, tukiwa tunaendelea mbele katika maswali yetu ya Uliza Ujibiwe, ambayo na wewe pia una nafasi ya kuweza kutuandikia swali lako katika comment section hapo chini. Tutakuja kuuliza tuweze kupata jawabu lake kisheria likoje. Muulizaji aliuliza, nini hukumu ya mume ambaye anaondoka kwa mkewe zaidi ya miezi 6 na mke tayari amemweleza mumewe kwamba yeye hawezi kukaa mbali na mumewe kwa muda, lakini mume akawa hamsikilizi mkewe na akawa anaondoka tu vivyo hivyo. Je, mwanamke huyu au mume huyu hukumu yao itakuwa ni ipi?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fallahu azza wa jalla qad ja'ala fi zawaji wuddan wa mawaddatan wa rahma, wa tatahaqqaqu hadhihi al-umuru kulluha bilijtima'i zawjaini wa adami tabaudi bainahuma. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndoa kuwa ndani yake kuna mapenzi na huruma baina ya wanandoa, na hayo yote hayapatikani isipokuwa wakiwa katika hali ya ukaribu na si katika hali ya kuwa na umbali. Walidhalika waqata al-Khalifatu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu bi anna ar-rajula laysa lahu an yaghiba an zawjatihi akthar min 6 ashhurin illa waqad raja'a ila ahlihi. Kutokana hayo, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu aliweka muda maalumu, kiwango cha muda ambacho mume anatakiwa asiwe mbali na mkewe zaidi ya kiwango cha muda huo. Katika muda huo aliopanga Sayyidina Umar ni kuwa usizidi muda wa miezi 6, kwa sababu zamani ilikuwa kisafiri watu kwenda nchi za mbali, kutoka Maka kwenda nchi nyingine au Madina kwenda nchi nyingine, walikuwa aghlabu yao wakitumia mwezi mmoja kwenda mwezi mmoja kurudi. Kwa hivyo ikawa kuna miezi miwili kama ya safari na minne kwa ajili ya kutimiza mambo yao walioendea katika nchi zile. Na vile vile katika baadhi ya riwaya imekuja mapokezi mengine ya kwamba aliulizwa mmoja katika watoto au wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya kauli kwamba ni muda gani ambao anaweza kuvumilia mke kuwa mbali na mumewe. Wakasema katika walioulizwa miongoni mwa wanawake kwamba ni 6 ashhurin, ni miezi 6. Na ukiangalia katika sheria ya Kiislamu vile vile zimekuja kuelezea masuala ya muda ambao anakuwa mke anakaa bila mume, mathalan katika hali mbalimbali, mathalan katika hali ya talaka. Tumwambiwa kwamba mwanamke mwenye kuacha talaka basi akae kwa muda wa eda tatu au ada tatu kuzipata, ambazo aghlabu ni miezi 3. Baada hapo anarudi kwa mumewe au aruhusike kuolewa na mume mwingine. Vile vile ikiwa mtu mume kafanya ila kwa mkewe, yani kwa maana amekula kiapo kwamba hatumwingilia mkewe, basi pia amepewa miezi 4, tarabbus arba'at ashhur. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yuluna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhurin, wenye kuwa wamekula viapo kuwa hawatoingilia wake zao, basi muda wa kusubiria ni miezi 4. Kwa hivyo utakuta aghlabu inakuwa na miezi 4, hata aida kufiliwa vile vile ni miezi 4 na siku 10, ila ikiwa mwanamke mjamzito ndio atakuwa mpaka azae ujauzito wake. Kwa hivyo inaonyesha wazi kwamba miezi isizidi miezi baina ya 4 mpaka 6. Na ikiwa mke yule kisha mwambia mume kwamba yanapata madhara, basi mume anakuwa hana haki ya kuondoka kwa muda ule kiasi kirefu namna ile, kwa sababu anapelekea kumpa madhara mkewe. Wadhararu fi dini marfu'un, na madhara katika dini hayakubaliki. Kwa hivyo asitoke ila kwa dharura, na pia aharakisha kurejea kwa ahli yake baada ya kumaliza muda ule. Na mke ana haki ya kudai haki hiyo kwa njia za kisheria ikiwa anapata madhara na hawezi kuvumilia katika hali hiyo. Wallahu ta'ala alam.
Ukizungumzia kisheria, hakudai kisheria unamaanisha kwa namna gani?
Mathalan, ikiwa hatuweza kuvumilia, wa takhsha alwuqu'a fil anat, na kahofia kuingia katika uchafu pengine ikiwa mumewe hakurudi, basi kisheria anaweza kwenda kwa kadhi na kumwambia kadhi habari ile, ili kadhi amzuilie mume kusafiri kwa muda ule, au kama si hivyo basi kadhi anaweza kufarikisha baina ya hao wawili ikiwa madhara ndani yake makubwa katika kuwa pamoja, hali ya kuwa wanakaa mbalimbali kwa muda mrefu. Kwa hiyo narudi katika maswala ya kadhi ndio atakayehukumu katika hilo. Wallahu ta'ala alam.